Kule Mwanza na meneja wa HARMONIZE. Brother, shikamoo.
Marahaba.
Pole kwanza kwa msiba mzito wa ndugu yetu, baba yetu, anko yetu Le Mutuz.
Asante.
Okay, sawa. Kwako alikuwa ni mtu aina gani?
Narudia tena kusema, nadhani nimeshaisema kwenye interview nyingine. Le Mutuz alikuwa ni mtu mkweli na ni mtu ambaye alikuwa anasimamia anachokiamini. Ni mtu ambaye alikuwa hana uoga kuhusu kutoa maoni yake, na ni kitu ambacho wengi hatuna, na tunamkumbuka vile vile kwa kutoa maoni yake mbalimbali kwenye masuala mbalimbali ya kijamii pamoja na ya kisiasa kwa kupitia social media yake. Lakini kubwa ni kwamba yeye alikuwa anaamini kuhusu kupambana na maisha na ana filosofia zake za Boma Liwanza, American Spirit, na zile zilikuwa zinadhani ndio zinamuongoza yeye kwenye maisha yake na kuweza kuinspire watu wengine. Lakini kubwa ni kwamba pia ni mtu ambaye amepambana sana na afya yake na maisha yake kila siku, lakini pia hakuwahi kuonyesha kama anapambana. Alikuwa ni mtu anaonyesha smile all the time. Mara zote amekuwa akionyesha tabasamu, akivaa tabasamu na kufurahia maisha yake. Kiukweli kabisa he has lived his life, ameishi maisha yake, mwendo wake ameumaliza, na siku zake kama Mungu anavyokuwa anatupangia hatujui. Siku zetu si wote, hamna mtu anajua siku yake ni ya mwisho ni lini, ya kwake imefika. Basi ni muhimu tu kwa wengine kujiandaa na kujiandaa kwa kutenda mema na maandalizi ya kumjua Mungu na kuwa karibu na Mungu. Kifo kinatukumbusha kuwa karibu na Mungu.
Okay.
Asante.
Sawa, brother Jembe, mimi nina maswali machache pia kukuuliza. Umekuwa mtu ambaye unadumu katika social media, yani umedumu kwa muda mrefu sana. Toka enzi za analog still tunakusikia mpaka sasa hivi digital. Unafikiri kuna haja gani ya Watanzania kuongeza nguvu katika digital, kwa sababu kina Le Mutuz ni watu ambao walitupa push na hata sasa hivi unasimamia msanii na msanii wako pia ana nguvu kubwa katika digital?
Kwa sasa hivi nadhani tunazungumzia mambo ya msiba.
Sawa, na ile ilikuwa ni mtu wa digital. Kwa hiyo kuna ile somo ambao watu wengi wameinspire kwenye digital. Kama social media, yeah, of course.
Digital ukimaanisha social media. Yeah, nadhani dunia sasa hivi imegeuka kuwa kwenye kiganja. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuongeza teknolojia mbalimbali za kufikia watu, lakini cha muhimu nadhani ni content. Yes. Tunahitaji sisi kama watu wa kwenye media, mimi kama owner wa media house nina encourage, ninapenda kwenye masuala ya kijamii na hasa kwenye masuala ya tabia njema na uchapakazi na vile vile kuinspire vijana wenzetu kuweza kuwa wanyoofu kwenye jamii. Nadhani ndio mambo ambayo tunahitaji kuyaangalia zaidi na kuongeza content zinazoleta tija kwenye jamii yetu.
Okay. Sawa. Kwenye huu msiba mimi kuna kitu ambacho nimejifunza kupitia wewe na kwangu mimi imenifanya niongeze utu katika maisha yangu. Nafikiri hakuna yani biashara zisifanye usiwe karibu na mtu yeyote yule. By the way, ulikuwa karibu na Babu Tale, manager wa Diamond, na yeye kwa masuala ya muziki na HARMONIZE. So kuna kitu ambacho nimejifunza kwamba ukaribu.
Usitoke kwenye msiba.
Okay, sawa. Nimejifunza katika msiba kwamba umoja ni kitu muhimu sana. Okay, sawa. Is it true binadamu kuishi katika miongozo mizuri siku zote katika maisha hata kama kuna biashara zinajaribu kuwatofautisha?
Ya, kuishi kwenye miongozo mizuri nadhani ni kitu kizuri, kwa sababu ukiishi vizuri na watu, siku yako unayoondoka, sherehe yako kama ya leo, watu wanakutamalaki, watu wanaunganika kama hivi walivyounganika kwa ajili ya Le Mutuz William. Maisha yake ya social media ni tofauti na maisha ya halisi ya kuungana na watu, kushirikiana na watu, kuongea na watu. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema sana na watu wengine tujifunze kutokana na maisha ya watu wengine. Unachukua yale mazuri ya kwake, mabaya unaachana nayo, unaendelea mbele na maisha.
Okay.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Sawa. Asante meneja.
Kipekee tuwashukuru watu wa DSTV, ASAS, lakini kipekee kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa sana katika shughuli hii, pamoja na mambo mengine pia kutupatia ndege ya watu 70 kwenda Dodoma. Tunashukuru sana jiji la Dar es Salaam kwa kutupatia misaada mbalimbali, marafiki wote.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kivukoni, pekee kabisa Mheshimiwa mbunge James Silaha, tangu jana asubuhi tuko pamoja kutupa ushirikiano na watu wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Poleni sana. Jitahidi kidogo kuongeza spidi ili tuweze kumaliza kuwahi uwanja wa ndege. Kwa hiyo mnaopita kuaga msichukue muda mrefu sana. Tunaomba watu mnaochukua kamera, tusingependa sana kuona picha ya mwili ukichukuliwa moja kwa moja kwenye kamera zetu. JB, asante sana kwa niaba ya kuwakilisha wasanii wenzako. Karibu sana Carlos Samaki Samaki, mzee wa wavuvi. William alikuwa mteja wako mzuri. Carlos, thank you very much. Asante sana. Nadasha Baraka, asante sana, shukran sana kwa kutuunga mkono. Mgalula Fudikia, tunashukuru sana kwa kuwakilisha ndugu zako wote wa Kinondoni na maeneo mengine. Naona mwakilishi director wa 777 ndugu yetu Mlatie, karibu sana na tunashukuru sana kwa kila michango yenu ya hali na mali.
Simu inaingia kwenye kamera. Unashoot na kamera.
Tunamshukuru sana Advocate Muli, ndugu yetu Magai, asante sana kwa kuja. Lakini dada yetu Wolper, tunakushukuru sana sana kwa kuja kuwawakilisha wasanii wenzako. Rafiki yangu Pierre, pole sana kwa msiba wa rafiki yako, pole sana, karibu.